Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ule muda ambao mmekuwa ukisubiri kwa hamu na hamu umewadia. Naam, tumepata kisa kimoja hapa. Mwanadada mmoja aliletewa samaki na mme wake, akaambiwa mtayarishe samaki. Basi aliona kwamba huyo samaki ananuka vibaya, kwa hivyo akachukua sabuni ya kuogea, ikabidi amsafishe samaki yule.
Samaki yule. Kwa kweli mtazamaji, nataka kukuambia kwamba kama kweli msichana unaaminisha ataka kuolewa, jifundishe mambo ya jikoni kwanza, kwa sababu kama hutakuwa umeyajua itakuwa ni jambo la aibu kuchukulia kwamba mtu samaki uende kuiosha na sabuni ya kuoga, ambaye sabuni ina harufu nzuri, ile ile samaki sijui awe msafi ama asitoe harufu, na kawaida harufu ya samaki ni ndio inafanya mtu apende samaki. Sasa basi hili ni jambo la kushangaza, lakini haya yote yatokana na kile kipindi tulichokuwa nacho wiki iliyopita. Tukazungumzia watoto wanaolewa kutendekezwa. Sasa kwa mfano skuli zimefungwa, maswali kama haya, aibu ni kwa mama, hata sana si kwa yule mwanamke aliyeolewa, bali aibu ni kwa nani? Ni kwa mzazi wa kike. Maana huyu mzazi wa kike ndio atakaye ampeleke mtoto jikoni, amwonyeshe kazi za nyumbani, amwonyeshe kazi za kupika. Kwa hivyo kitu ambacho ningesema, huyo mke alikuwa na haki hata kumregesha kwao, amregeshe kwao, aende akafundishwe. Na haya mambo kwa kweli ya kupika ni ya muhimu sana kwa mwanamke, na ikiwa unajua kwamba hujui kupika, usije ukasema kwamba uko tayari kuolewa. Kwa hivyo jua kupika kwanza, ndio upange kusema kwamba unafanya nini, unaolewa. Na kila siku mimi huwaambia kuolewa si kwamba kuolewa ni baba na mama peke yake, kuolewa kuna mambo mengi. Kwa hivyo jitayarishe kwa haya yote, ukijua kwamba kuna namna utakwenda kuingia, utaangaliwa. Kwa hivyo kina mama kujiepusha na aibu kama hizo ni uzoeshe mtoto kumwingiza jikoni. Kama kuna mfanyikazi nilizungumza, usichukulie kwamba kuna mfanyikazi. Nenda na mwanao jikoni, muonyeshe mambo ya kupika, ajue kupika kila aina ya chakula, ajue kupika chakula cha kienyeji, kwa sababu kuna kila watu na vyakula vyao vya kienyeji. Sasa utakuta sasa hizi watoto hata hawajui makabila zao, yaani mtoto hawezi kuzungumza lugha yake, itakuwa tu kama ni Kienglish ni hicho hicho, mtoto hajui kuongea lugha ya mama. Sasa ukikuta mambo kama hayo utakuta kwamba hata hizo lugha pia zitapotea, maana watoto hawaziongei tena, ni kama kwamba akiiongea ni mshamba. Sasa ninawakumbusha kwamba hata kama ni mtoto basi mfundishe pia kuongea na lugha ya mama. Huko kupika mfundishe na lugha ya mama, mfundishe.
Na Bi Msafwari, umegusia swala ukasema kwamba kina mama wajitayarishe na wajiandae, wajue kupika, kuangalia nyumba kila. Sasa huyu mwanamume mwingine ambaye ana miaka 40 ambaye bado yuko kwao nyumbani, alishwa na mama, alishwa na baba, wamwambiaje? Lakini mwanamume kama huyu,
Huyu mwanamme ndio nilikuwa nimezungumza na wanaume wapate kuelewa kwamba ikiwa wewe hutafanya kazi ukaleta kitu ndani ya nyumba, yule mke hakuoni kama mume. Kwa hivyo kitu cha kufanya ni kama unaona kama mama amekaa na mtoto kama huyu, wewe mwenyewe mtoto unayetusikiza ni bahati, toka hapo nyumbani ujitafutie mahali pa kukaa. Na wamama mnaoketi na watoto, nataka kukuambia kwanza, kama hamjui, mtoto wa kiume unapomketisha karibu na wewe mzazi wa kike kila mara my boy, my boy, wacha nikwambie, mtoto yule huvia. Mtoto wa kiume huachwa akatoka nje akacheza na wenzake. Mtoto wa kiume huachiliwa akapatiwa nafasi ya kuongea na wanaume wenzake. Sasa unakuta kama huyu mwanamume ambaye anaambiwa kwamba miaka 40 bado yuko nyumbani kwao, yuko na mama na baba, yuanunuliwa nguo. Sasa utaka kuniambia huyu ni mume kweli? Maanake si wote wale waliovaa milongi ukasema ni waume. Sasa utakaaje nyumbani kwa mamako na babako 40 years wewe bado wategemea wazazi? Lazima uchanuke. Na juzi tulizungumza kwamba kuna leo na kesho. Je, ile kesho ikija ikifika ndio utafanyaje? Kwa hivyo tafadhali, kama unajua kweli wewe ni mume.
Huenda ikawa Bi Msafwari ni mtoto wa kipekee ndani ya ile nyumba, lakini na anatarajia kurithi mali, sio? Kwa hivyo yaketi pale nyumbani ili awasaidie wazazi, amina, au yuko karibu na wazazi wake.
Lakini yale ni makosa makubwa sana. Kwa hivyo kitu ambacho ningemshauri mzazi yote ambaye anayependa mtoto wa kivulana na kumfanyisha vile, si mvulana si msichana, mtoto hapendwi hivyo. Mpatie mtoto na nafasi pia ya kujiangaza yeye mwenyewe, si mtoto tu akaweze kuketi kama hivyo alafu useme ati ni mume. Aweza kwenda hata ukafikiri ukasikia amefunga ndoa na mambo yakaenda akawa sivyo. Maana alizoea kukaa na nani? Na kwamba ule kweli alizoea kukaa na nani? Na mama. Sasa kesho ampelekwa chacha kwenda funga ndoa, akifika Mume si mume. Nataka kukuambia kama mtoto ni wa kiume, mama usikae naye kila saa, mwache mtoto achanganyikane na wenzake wa kiume, itakuwa ni vizuri zaidi.
Bi Msafwari, unanikumbusha kuna mwanamume mmoja mahali tumetoka, wajua ni jambo la kawaida, hasa wengi wanaume wanafanya hivi.
Wako kwao.
Ehe, ukimwambia mbona wewe huoi? Ah, Lulu, mimi ninazoea chakula cha mama.
Cha mama, cha mamake. Basi si huo ni kama uzuzu. Maanake utakaje wewe mwanamume sema kwamba wazoea chakula cha mamako? Na mwanamume ni mwanamume. Mwanamume kwanza asiseme kwamba anazoea chakula, azoe
Sasa huyo yatafuta mwanamke mwenye ataweza kupika kama mamake.
Kama mamake.
kama mamake. Kwa hivyo bado hajampata.
Ehe, hajaona
Lakini sasa na yeye pia kama ni kutafuta kama mamake, ni ajaribu kuangalia hawakosekani.
Hata umezungumzia swala hilo Bi Msafwari, pana mama hapa amesema yuaitwa Mary.
Aha.
Asema ameolewa lakini anasema naitwa Mary. Tumeona lakini mume wangu anaishi kwa mama yake. Cha kushangaza wao hulala chumba kimoja hata mimi nikiwepo. Hili jambo linaathiri uhusiano wangu na mume wangu. Sijui niondoke ama nivumilie.
Basi nataka kukuambia
Kwa hivi sasa hata niko mgonjwa siku 3 sasa na mume wangu hajafika kuniona.
haja kumuona.
na nyumba moja.
Madai ya kuona ya madai yuko na mama yake. Auliza, je, itakuwaje?
Huo ni uwanga live. Nasema kwamba huo ni uwanga, sijui uwanga waitwaje, uchimvi, uchawi.
Uchimwe.
Maanake huwezi kusema kwamba mtoto wa kiume mtu mzima ako na mke wake alala chumba kimoja na mamake.
Mtu mzima analala chumba kimoja na mamake.
Na inaweza ikatokea kulingana na vile wanavyokuzwa sasa. Kwa sababu kama sasa huyu tunayezungumzia hii miaka 40, na huyu mwanamke analalamika maskini, anasema kwamba ni mgonjwa, bwana haji kumuona. Utalalaje chumba cha mamako? Na hali chumba cha mamako huwezi kuingia, hata huwezi kuketi kwa kitanda cha mamako. Kama wewe ni kijana huwezi kuketi kwa kitanda cha mamako, ni makosa. Kwa hivyo nataka kumwambia mwanamume huyu ambaye anayeketi na mamake chumbani, walale pamoja chumbani, hatujui kuendelea nini, lakini mimi kivyangu ni uwanga. Si jambo la kawaida. Mtoto wa kivulana.
Nashangaza mimi, nashangaa. Najiuliza huyu mama mwenyewe yani akilini mwake yuawaza ni sawa hivyo kulala na mtoto wake.
Huyu mama sijui kama
Huwezi jua, labda mmoja alala kitandani, mwingine alala sakafuni.
Hata kama lakini rumu moja Lulu.
hatuwezi kujua, lakini chito chumba chenyewe ukifunge na mke wako yuko ndani ya nyumba.
Chumba kingine.
Nilizungumzia ni makosa. Kama kwa mfano mtu umeoa, ni uache ule urafiki wa karibu na mama. Mtoto kweli ni wako, lakini atakikana mtoto umpatie nafasi yake. Yaani umpe nafasi ya kujipanga na mke wake. Lakini kama utakuwa saa zote wewe ni bado na huyo mwanao na ashaoa, wamama wote wale watu wenu ambao wameoa, kaeni kando kidogo, mwache mtoto na mme wake wakaweze kula maisha, na yeye pia afikie pale wewe ulipofika. Kwa hivyo huyu anayelala na mamake, hili ni jambo tofauti kabisa. Huyu mwanamke nitamadvise kwamba akaweze kuona watu wazima. Hapakosekani watu wazima, kama ni wajomba zake, kama ni wazazi wake, waende wakae waongee na huyu, maanake hili si jambo la nini la kawaida. Mama kulala na mwanae wa kivulana ni makosa, na tena ambaye ameoa, maanake huyo ni baba wa mtu.
Bi Msafwari, sasa huyu kijana wa miaka 40 ameishi nyumbani na mamake. Je, tuseme mathalan anataka kuoa, unatoa ushauri gani kwa mwanamke ambaye anataka kuolewa na kijana ambaye amekaa nyumbani kwao kwa miaka 40?
Kwanza ana kasoro.
Kwa hivyo asiolewe.
Si kwamba aoe ama asioe, ako na kasoro, maanake ni kama kuvia huko, kuvia live.
Naam.
Na kama kuna mtu ambaye yuko na hiyo miaka, basi ajue uko kama kuvia. Maanake utakaje wewe umekaa na wazazi umefika miaka kama wewe bado uko ndani ya nyumba? Kwa hivyo kijana kama huyo ni atoke mapema. Na nilizungumzia hii miaka imepita sana. Miaka 20 ni mwanamume ambaye anaweza akapata mtoto. Huyo si mwanamume wa kukaa miguuni kwa mama. Huyo si mwanamume wa kuketi kila jambo ni kwa mama. Huyo ni mwanamume ambaye atakana ajitegemee. Kwa hivyo huyo ambaye mwasema kwamba miaka 40 bado yuko nyumbani kwao, sasa ataoa akiwa na miaka mingapi? Atalelewa na nani? Atalelewa na huyo mama. Ni atoke atafute kibarua, afanye kibarua, aoe, aangalie maisha yake.
Sasa iwapo ana mchumba Bi Msafwari, iwapo tuseme huyu mwanamume ana mchumba, manake hatukuelezwa kama ana mchumba.
Ana mchumba.
Itakuwa sasa yuwapigania nafasi na mama mkwe ama itakuwaje?
Ikiwa kuna huyu mchumba atakayeolewa, akiolewa akiingia ndani ya ile nyumba wakae pamoja, hataishi maisha mazuri. Na juzi nilizungumzia kama wataka maisha yawe mazuri, wapatie watoto nafasi wakae kando, mke na mume, hapo watakaa vizuri. Lakini atakapokwenda kuketi pale kwa mama, alikuwa amezoea mtuzi wa mama, huyo wa mke ataweza.
Si atasema tu pia huo chakula cha mke wangu si kitamu, nataka cha nani? Cha mama.
Na Bi Msafwari, turudie masuala ya upishi, manake naona wanaume wengi wanateta. Kuna mmoja hapa anasema akimwambia mke wake apike chai anatia maziwa kwa thermos alafu anamwekea tea bag kwa meza, anamwambia wewe shika tea bag ukoroge.
Uwekewe mwenyewe. Hicho si chai hicho.
Ehe, anasema ni sawa.
Chai kina upishi wake. Lakini ukisema kwamba ni maziwa yamewekwa kwenye thermos alafu aweke hayo majani, hakuna kitu kama hicho.
Instant Bi Msafwari, instant.
Digital.
Chai ni ubandike maji motoni, yaende kama yataka kuchemka, uweke majani, uweke tea masala, uweke maziwa, uiwache kidogo ichemke kidogo tu, yani kule kuchanganyika. Hata ukiweka hivi mwambie karibu fulani wangu, utasikia mwenyewe uko na raha ya kupika, umepika kile chai. Lakini hiki cha kusema kwamba ni maji mwatia nini maziwa, mimi hata sijakielewa ni chai aina gani. Kwa hivyo mwanamke aingie jikoni atengezee mume wake chai. Na mama mnanichukia kwa sababu nawaambia ule ukweli. Lakini chai cha kupikwa na mke ukampelekea mume wako ni chai ni vizuri sana. Hata kuliko kusema kwamba atakwenda. Unajua wanaume wengi wamekimbia wanaovya machai kama ni chai vibandani. Na wacha nikuambie, kuna siku nilikuwa natembea Mombasa mahali, ikafika lunch hours, kukaletwa uji mchana, wamama wamefunga leso zao vizuri na makarikiti mpaka akakutilia ile alama ya hapa.
Kwa mama ntilie
Nakwambia ikifika zile wakati wa mchana, anaambiwa haya, karibu onja, anaulizwa umepoa? Yule mwanamke, bado haujapoa, haujapoa. Apatiwa tena kikombe cha pili, alafu ndio yule bwana aseme nini? Umepoa. Kuonyesha kwamba hata hawa mabwana wenyewe wameshapenda pale, manake anaulizwa kama imefanya nini.
imepoa.
Sasa wewe mwenyewe ukiweka kama ni hicho chai ni hicho cha baridi baridi hakieleweki. Huyu mtu atakufurahia.
Mwambie weka kwa microwave.
Haya. Sasa ndio unakuta kwamba utakuta kwamba wanapotea katika njia ya hivyo. Na ninawaeleza kwamba uzuri wa kumsavu kama ni mume kunafanya mwanamume anasikia raha ile kwamba hata kama hata kuambia asante, hata kama hatasema, lakini moyoni yuona raha. Na pia hata unapo kama ni kumpa wewe mwenyewe pia atasikia raha. Kwa hivyo wa mabwana wale ambao mmeketi ndani ya manyumba, ambao mko na mama zenu, tokeni mtafute kazi mfanye, muoe, muangalie wake wataka kuangaliwa.
Na huyu msichana wa samaki labda
Huyu wa samaki naye hata sijui nikwambieje. Maanake hizi samaki kuoshwa na sabuni ni nakuja kuyaona hapa kwa jumbe. Huyu bwana ni amregeshe huyu mtoto kwa mamake, aende akafundishwe mapishi. Je, hivi leo atatuambia kwamba samaki anaosha na sabuni, nyama ataosha na nini?
jik
Ana, sasa hapo basi. Sasa kitu cha kufanya ni aregeshwe. Na tena nazungumzia kwa wasichana wote wanaonisikiza. Hii ni miezi imefika ya harusi, ya maharusi. Jueni kupika. Kama hujapika nataka kukuambia kwamba hujaiva. Kwa hivyo kupika ni kwa muhimu sana, na kuna maringo yake ukiwa mwanamke. Hata kama uko na nini, lakini kama hutapata nafasi hafa nao kuingia jikoni ukaringana ya jikoni, wewe si mke bado, watokota, lakini haujaiva.
mwiko
Haya, umeyasikia hayo mtazamaji.
imegusa kazi.
Mimi natumai ya kwamba watu wamesikia, maana aibu aibu ndogo ndogo hizo za kuna kuosha sabuni hazifai.
Ndogo ndogo hazifai.
Bila shaka tunajiharibia sisi.
Hazifai, hasa hizo za samaki kuosha na sabuni. Tangu lini kaoshwa na sabuni?
Na kununua
Hata hawa wavuvi wakisikiza hivyo watasemaje? Kwa hivyo
watawaoshea baharini.
mama jifundisheni kupika, na jambo kama hulijui uliza, kuuliza si ujinga.
Bila shaka uliza.
Na wale wa kununua mayai kwa supermarket yashapikwa ya.
Yashapikwa, waende wakale kama amepikwa. Basi hata nikwambie kama mayai atanunuliwa supermarket amepikwa, yani hata wewe nyumbani pia mayai kupika ni shida. Hauko kuzaa pia utaweza, kama kupika mayai utashindwa. Jamani, jibidisheni mambo nkupika.
Bila shaka kujiaibisha, twajiaibisha wenyewe na itakuwa si vizuri.
Na itakuwa si vizuri. Itakuwa ni jambo la aibu.
Changamoto hiyo kwetu sisi kinadada.com. Uliye pale nyumbani natumai umesikia. Iwapo basi unaanguka katika kitengo hichi cha kuosha samaki na sabuni ya kuoga, tafadhali zipo hata shule za kufundisha watu kupika, nenda ukajifundisha kupika tafadhali.
Kupika, kabisa.
Hai, basi natumai umepata kujifunza mawili matatu kutoka kwa Kanze na Bi Msafwari. Maana leo Kanze pia ametoa ushauri wake. Mtazamaji, tunaambiwa kwamba muda umetupa kisogo, na mimi nasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan, uwe na usiku mwema.
Lulu, umekosa kusema na wale wanaoishi majumbani mwa mama zao na wana miaka zaidi ya 18, 19, 23, 40.
Mkome. 18 mwache kae. 18 mwache.
20 atoke.
25, 25.
Ni 40, tuzungumzie masuala ya 40.
20 ametosha.
Ni atoke aende.
Atoke aende akae nje ajitafutie. Kazi ni kazi.
Naitwa Kanze Dena, usiku mwanana.
Nami ni Bi Msafwari.
Kwa heri.